Ni mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa ya maabara huko Gua. Mradi huu upo chini ya kiwango na mbunge alilalamikia pia, mbunge wa Papa Mukulu nani Murugo, mbunge machachari pia aliulalamikia mradi. Kwa hiyo baada ya kulalamikia, klipu zake zilizunguka sana kwenye vyombo vya habari. Anaitwa Philip Mulugo, mnamfahamu? Anaitwa Papa nini? Papa Mulugo. Na niliwasiliana naye na nikawatuma maafisa wangu waende kule kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mradi huu. Kwa uchunguzi unaendelea. Shilingi milioni 90. Lakini pia kuna mradi mingine ya kipaumbele, miradi fedha za mikopo 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika mkoa wa Songwe. Miradi huu una thamani ya milioni 767. Changamoto tuliona baada ya kukagua vikundi hivi katika wilaya ya Songwe, tukagundua kwamba wananchi wamechukua mikopo ya 10%. Halmashauri imetoa kwenye eneo hilo, lakini changamoto kubwa ni kwamba ukifuatilia malengo yale ya vikundi yalifanyika tofauti na kusudio la mkopo wenyewe. Tukagundua hapa kuna changamoto. Kwa nini kama kikundi kimenunua, kimechukua mkopo kwa ajili ya kazi fulani, lakini hapo hapo malengo tena yakabadilisha yakawa ni mengine. Sasa sisi kama wachunguzi tukatia shaka hapo kwamba kuna kitu, kwa pengine kuna vikundi hewa hapa, lakini pengine kuna influence ya watu wengine, kwa nini wamewabadilishia mahitaji yao. Kwa hiyo tukafanya ufuatiliaji, lakini hapa tumeanzisha uchunguzi na tumegundua baadhi ya maeneo fedha ambazo wao walipewa wakaelekezwa na watu wengine kwamba kwenye mkopo wenu milioni 1 na milioni 2 na laki 5 zikasaidie kuchangia ujenzi wa ghala, tofauti na kabisa na makusudi ya mkopo wenyewe. Kwa misingi hii hatuwezi kuwasaidia wananchi kupitia mikopo ya 10%. Tunakwenda kinyume na malengo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi kujiridhisha kwamba kwa nini ilifanya hivi na nani aliwashawishi hawa wafanye hiki. Hiyo ndio miradi ambayo sisi katika ufuatiliaji wetu tuliona ina mapungufu. Kwa hiyo nimeainisha aina ya mradi, mapungufu na hatua ambazo tumezichukua.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.